Anahitaji matokeo kuliko mpira. Yaani lile goli na yale matokeo aliyopata kwake ni muhimu kuliko mpira unaosema tuliocheza sisi. Kwa sababu mpira haukupeleki nusu finali, mpira haukuvushi hatua uliofika. Mpira unacheza mwingi upate na matokeo, lakini unacheza mpira mwingi na bado unafungwa, nothing.
Hapo na MCHOME. Kwa zile pasi nyingi na ule umiliki vimekuwa vina faida yoyote.
Zina faida gani? Zina sawa, unaongoza position na nini na nini, lakini mwenye advantage kwenye matokeo ya mwisho ni nani?
Si mmeongoza majiandi?
Ni yeye Al Ahly, kwa sababu amepata matokeo kwenye mchezo ambao yuko ugenini. Kapata goli la ugenini na magoli mbili. Sasa yeye ana advantage kuliko sisi, huwezi kusema kwamba sisi tumepata matokeo mazuri kuliko wao.
Naona watani wamewahi mapema. Wanakuburudisha.
Kawaida yao sana Yanga kufanya mabalaa kama haya. Mabalaa ya kujaza uwanja. Fresh, watu wa burudani, wana imani na timu yao, wanamwamini tajiri, wanaamini uwekezaji waliofanya. Wanaamini leo wanakuja kupata matokeo mazuri. Why wasije na vibe kama hiyo?
Mamelodi Sundowns walikuja hapa Tanzania, lakini sio ardhi ya Benjamin Mkapa.
Poa.
Ilikuwa ni kule jijini Mwanza, akatoka 3-3. Unadhani leo kinaenda kutokea nini?
Ukiangalia Mamelodi iliyocheza Mwanza, sijui si Mwanza umesema? Na Mamelodi inayocheza leo ni tofauti, Yanga iliyocheza kule na inayocheza leo ni tofauti. Na maana timu itakayofanya homework yake vizuri ndio itakayopata matokeo. Yanga ana advantage ya mashabiki, home advantage kama hivyo, uwanja wa kwake, mashabiki wa kwake, kila kitu cha kwake. Na muamini Yanga anaenda kupata matokeo mazuri, sina shaka naye.
Mara nyingi sana Yanga wakiwa wanaingia bure, mambo yanakuwa magumu, wanapoteza mchezo. Pengine leo unadhani inaweza ikawa hivyo au rekodi tu zifutwe tuanze upya?
Nishakwambia Yanga haingii huu mchezo bure. Narudia tena, Yanga haingii kwenye huu mchezo bure. Yanga anaingia kwenye tiketi ambazo zimenunuliwa na tajiri wao, sio bure.
Sasa hawajatoa la mfukoni.
Haijatoka hela mfukoni, lakini hela iliyotoka imetoka kwenye mfuko wa tajiri, haijatoka kwenye mfuko wa mashabiki. Imetoka kwenye mfuko wa tajiri. Tajiri kaonea huruma wanachama wake. Sisi tunaumia ni nini?
Kwenye kile kipigo cha tatu tunasikia bwana, sisi tumenunua tiketi, ndio maumivu yetu sisi, hatujaingia bure. Pengine ikitokea leo kutakuwa kuna maumivu kwa jana
Nisikilize, jana tumenunua tiketi na tumepigwa. Mashabiki bila quality ni sawa na zero. Hata wawe full house, mtu unafungwa vile vile. Sisi jana tulikuwa kibao na tukafungwa.
na mlijaza uwanja.
Kwa hiyo mimi nadhani wingi wa wachezaji, wingi wa mashabiki uwanjani sio source ya kupata matokeo. Unaweza kuwa uwanjani mkawa wengi na mkafungwa vile vile.
Si mchezaji wa 12
Sawa, lakini ufanye hamasa na uwe na watu wa kuwafanyia hamasa. So unahamasisha washabiki, wachezaji wanaingia uwanjani kama wametoka guest, sio wametoka wapi, wamechoka kweli kweli. Jana mchezaji alikuwa serious, alikuwa ni Kibu. Unanielewa?
Drogba.
Alikuwa Kibu peke yake. Chama ukimwangalia sio yule tuliomzoea. Umeelewa? Saido ndo uji uji, Ayubu Rakledi afadhali, hawa wengine ndo chenga kabisa.
Kuna Mohamed Hussein pale alimficha pesa mpaka akaomba sabu.
Bwana Mchome, Mchome.
Yule jamaa ana kiwango kizuri sana Mohamed Hussein, na ni quality yake. Kiwango cha Mohamed Hussein hajaanza kukionesha leo wala jana. Kiwango cha Mohamed Hussein imekuwa constant kabisa. Ana perform vile timu ya taifa, ana perform vile kwenye ligi, ana perform vile kimataifa. Ni mchezaji mzuri sana. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao wazawa taifa tunajivunia kuwa naye.
Bwana Mchome.
Tunahitaji wachezaji kama wale. Niambie.
Hebu naomba unibebe kule unakoendaga. Uzuri nimefuatilia fuatilia biography yako, umeniambia ni mtu wa Kigoma. MCHOME, mechi sisi tunacheza na nyie, ukasema kama tutawafunga, kama itatokea nyie mmetufunga sisi, basi uvishwe kanga. Alafu na jana mnakutana na Al Ahly, umetoa ahadi kabisa kwamba ikitokea nyie mmepata ushindi dhidi ya Al Ahly, basi uvunjiwe mayai tray tatu, tena mayai visa mdomoni.
Maya Visa.
Afu kila unalotabiri wewe linaenda vile vile unavyosema. Hebu tuelezane siri ya mafanikio. Unajua wengine tunasumbuka sana kupata mafanikio alafu watu tunao hapa. Wewe mwandishi umeshindwa kumuuliza swali kama hilo.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja.
Mtu mpaka nani kuweka ahadi ujue kuna kitu.
Inawezekana alikuwa na siri zito.
Ndio mimi nakwambia mtu mpaka aweke ahadi sio mchezo. Hebu tuambie ndugu yangu.
Nisikilizeni nikwambie. Mpira ni mchezo wa wazi. Ushanisoma? Mpira ni mchezo wa wazi, hauchezwi chumbani wala hauchezwi sehemu ambayo uko mwenyewe na watu wako. Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani. Performance ya Simba inayoonyesha kila michezo ya kimataifa ina uwezo wa kukufanya Uamue matokeo. Sisi mitaa tunayotoka kuna wasemaji kama sisi. Mtaani kwangu kuna waganga, mtaani kwangu kuna watu wa serikali, mtaani kwangu. Mtaani kwangu kuna wachezaji na makocha. Yaani mtaani kwangu huko full house, ukikwambia Simba anakufa.
Sema na wewe ni wa Kigoma.
Kwa hiyo ngoja kwanza Mchome. Hapo mtaani kwenu waganga wamloge mnyama.
So wanamloga wale wanaangalia mechi. Wale wanaangalia mechi na wanaiamua. Kwa hiyo mimi nachoambia kitu kimoja. Sawa.
Tukija kwenye mchezo wa leo, ndugu zako jana wameenda Rufiji, inawezekana ndio wameenda kuchukua dawa na nani ya Mamelodi.
Nisikilize, uganga na uwekezaji uwepo. Waganga wacheze uwanjani hapo. Kama umesajili vibaya, sisi tuliwasha uwanja moto pale. Juzi kabla ya mechi tukaona moto moshi unatoka uwanjani na bado tukafungwa. Kwa hiyo waganga waendane na quality ya wachezaji tulionao. Kama Yanga akiroga ana deserve na wachezaji wenye quality kubwa.
Sasa nyinyi mliwasha moshi ugenini kule na wale wa Saudi.
Wachezaji tunao ndugu yangu, tuliwasha South tukapigwa, tumewasha juzi kwa Mkapa tumepigwa. Kwa hiyo kinachoamua mchezo sio waganga, ni uwekezaji wa wachezaji, kusajili wachezaji wenye thamani na wenye quality, wenye uwezo wa kukupa matokeo nyumbani na ugenini. Ukiangalia Mwananchi ashapata matokeo sana ugenini. Hwai hapa kwa Mkapa leo. Timu ambayo haijakutana na Yanga inakuwaga bora. Baada ya kukutana na Yanga ubovu unaonekana. Hata Mamelodi leo si hajacheza na Yanga, tunamwimba ni bora. Baada ya dakika 90 tutamtoa kasoro zake.
Hii leo wana kisasi kwa sababu wakati wanatakiwa kwenda kwenye hatua ya makundi wakang'olewa kipigo cha bao 3-2 kule kwao. Unadhani wanaenda kulipa hii leo hicho kisasi?
Yanga anahitaji leo magoli mengi, iwe kisasi, iwe fairness, iwe nini. Leo Yanga anahitaji magoli mengi. Kwa hiyo leo Mamelodi atake atafungwa, astake atafungwa. Leo hapa mechi haina sare.
Lakini kuna kitu umezungumzia hapa kwamba quality ya wachezaji lakini pia hata uwekezaji unatakiwa. Kwa hiyo maana wewe unakubali kabisa kwamba Simba ina wachezaji mbovu pia na hata wachezaji ni wabovu.
Simba uwekezaji wetu ni dhaifu sana, huwezi kulinganisha na Yanga. Wachezaji tunawasajili tunachukua kwenye ligi dhaifu. Wachezaji tunawasajili tunachukua age imeenda. Wakiwa uwanjani unasajili striker wawili lakini kwenye mechi watumii. Ina maana ule ni uwekezaji mbovu tuliofanya. Ushanisoma. Ukimwangalia Saido anakosa magoli ambayo hata huyu mtoto ukimpa nafasi anafunga. Ukimwangalia Onana masiala anayoleta kwenye mechi. Jana Onana akapata clear chance kwenye box, anapiga mpira unaenda juu. Anavusha mwamba wa juu. We ni mchezaji kweli serious, unaongozwa goli moja, unataka upige kibao kata yani. Sisi tunaita vibao kata mtaani, ufunike yani, upige ule mzungusho yani. Ili watu tukae tuseme goli la kama la CR7, ule ni ujinga na ni utoto na kutokuwa serious. Unacheza na Ahly, bingwa wa Afrika. Wachezaji wa Simba walipaswa jana kuwa serious, na yale masiala yao ndio walifanya mimi nikaamini mchezo wa jana tunapoteza.
Hebu pangie wananchi kikosi chao cha leo.
Wananchi kikosi chao kinajulikana, lakini sasa bado kuna taarifa ambazo haziko rasmi, kwa hiyo kupanga kikosi ni kazi.
Kwenye